Mimi ndo nilikuwa mkosoaji mkubwa wa huu mfumo wa kwamba tiketi zitatumika kwenye Simba Day. Niwapongeze kwa kuendelea kukumbuka hicho kitu. Rai yangu isiishie tu kuambia hivi, alafu kuna watu wale ambao kadi zao zilikuwa zina expire mwezi wa 6 wanapaswa kupewa ufafanuzi pia mzuri. Nimeona hapa alipozungumza kwamba inaweza ikatokea, lakini unajua hii ni teknolojia na maudhi yake pia. Inaweza ikatokea kuna mtu mwingine ambaye alikata tiketi ya bei nzuri kabisa, anafika pale hiyo labda nani, unakuta anaambiwa bwana, kadi yako tunakubadilishia na vitu vingine kama hivyo, ili expire sijui na nini.
Si ndo hapa Ahmed amesema kuna kutesti, unaweza ukatesti sasa hivi ili ujihakikishie kwamba bado ipo active.
Inasoma au isomi?
Yes, ndio hiyo nakwambia, kwa sababu mimi kuna siku sitaki kusema ilikuwa wapi, lakini kuna kadi ambayo nilishawahi kununua sehemu, tena kwa sehemu ambayo imeandikwa kwamba hapa unaweza ukapata kadi legal. Nilipofika sehemu haisomi, sijui sana nifahamu.
Wewe unakumbuka hata tulienda kuangalia mechi gani ile?
Mechi ya Al Masry na Simba.
Yes, pia nilinunua katika mtindo huo. Ilinisumbua, nilifanikiwa kuingia lakini huo mtiti wake mpaka
Umeona?
Kwa Mbinde.
mechi ilikuwa ni baada ya dakika moja ianze ndo naingia.
Umeona? Yaani ni vitu ambavyo maudhi haya yanapaswa kuondolewa kwa sababu hawa watu tunapaswa kujali kila senti ya mtu, kila sumni inayoingia kwenye timu inapaswa kulindwa kwa sababu ndio mwanzo wa kuingiza sumni nyingine kesho. Na haya matamasha wengi wanachukulia kama mtoko, siku ya kwenda kufurahi na familia zao, kuenjoy, ku create certain memories. So usitegemee kwamba mtu akiudhika leo kesho anaweza karudi, awe ni mlevi tu wa mpira. Lakini kwa wale watu ambao kuna wengine ambao wanakuja hajui chochote kuhusu mpira.
Amepelekwa tu na mtu oya twende.
Yes, na ndio maana mimi siwezi kuongozana na, I'm sorry to say that, siwezi kuongozana labda na mdada ambaye hajui mpira. Mimi siwezi kuongozana naye kwenda mpirani, kwa sababu hata huo utulivu wa kufocus na mpira hutauweza. Unakaa kidogo na kuuliza yule ndio Kichuya, yule sijui ndio Makambo.
Tena bora aulize Makambo. Anaweza kwa hili ndo kombe la dunia, yani tuko uwanja wa Taifa. Anauliza kwa hili ndo kombe la dunia.
Sasa ni haya mambo, huyo ukimpeleka leo alafu akakuta kuna vurugu vurugu, kuna vurumai zisizo na sababu, kuna mpangilio mbovu, mara ana scan tiketi igome. Ni ngumu sana mtu aina hiyo kumrudisha. Na